Na wewe kama unatamani kuungana na Bwana, fungua moyo wako sasa. Mimi napenda
Mungu, tunatamani kukaa uweponi mwako, tujalie neema hiyo ya ajabu sana ya kukaa nyumbani mwako. Mungu, watoto wako hawa wamesogea kwako ili wakutane na nguvu zako, wakutane na uweza wako. Thibitisha neno lako ya kwa Mungu upo pamoja na sisi, unatenda kazi pamoja na sisi. Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, haya yote Mungu uliyafanya ili hata wale ambao hawaamini nguvu zako wapate kusadiki ya kwamba Mungu wewe upo. Mungu nakusihi kwa uweza wa mamlaka yako itokayo juu mbinguni na ishuke ndani yetu, malango yote na milango yote ikafunguke, e Bwana, ili watoto wako hawa wakutane na nguvu zako, hata zile ambazo Bwana zilikuwa zimefungwa ndani yao, zilikuwa zimezuiliwa ndani yao. E Mungu, asiwepo hata mmoja anayeamini nguvu zako akatoka mahali hapa hajapewa jawabu la maisha yake. Mungu nakusihi jioni ya leo, tupe yale ambayo Mungu umekusudia tuyapate, kila mmoja kwa kadri ya uhitaji wake. Lakini Mungu ageuze nia na fikra wale ambao Mungu amekuja mahali hapo akiwa haona nia ya kulisikia neno lako. Mungu, hatuzuii uwepo wao, bali Mungu afanye nia zao na mioyo yao igeuke na kulisikia neno la Bwana. Mungu, wapo ambao wamevalishwa roho za upelelezi kutoka gizani. Mungu nakusihi njia hiyo pia Bwana na ifanyike kwa nia ya kuwabadilisha mioyo yao. Kila aliyevalishwa vazi na kusihi Bwana, vijana wa kike kwa kiume, Mungu navua hilo vazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yote yanayofanyika kwa siri kwenye ulimwengu wa giza ili kuharibu kusanyiko hili, saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka nguvu za giza, achia fahamu za watu hawa, achia nia za watu hawa, achia uelewa wao katika jina la Yesu. Achia huyo binti katika jina la Yesu, achia huyo kijana kwa damu ya Yesu, achia huyo baba katika jina la Yesu, achia huyo mama katika jina la Yesu. Ee Bwana, tunateka fikra na nia zote zitii sauti yako e Bwana. Kila elimu ambayo inasimama kinyume na mapenzi yako kwenye fahamu zao, Bwana, tunaibatilisha kwa damu yako Mungu iliyokuu, katika jina la Yesu